Mpenzi mtazamaji wa Maks Media, tupo na mchungaji IPM, Prophet IPM, au sio bwana? Tupo naye live hapa kupitia Maks Media. Mchungaji, jina lake linakuwa watu wengi wanamuona mchungaji kwa IPM anafuatiliwa na watu wengi. Kuna baadhi ya watu naona kwamba wengine hawakipendi hiki kitu. Sasa nataka nifahamu kwa upande wako wewe, huwa unawezaje kuendelea kusikika, ku maintain status yako?
Mimi nafikiri huduma yangu mimi siifanyi kwa kiki.
Okay.
Ukifanya kitu kwa kiki, kiki inapita, kiki inaisha. Ukiwa mwema usiwe mwema kwa kutaka watu wakuone. Ukiwa mwema kuwa tu mwema siku zote.
Okay.
Ukiwa mstaarabu usitaki kuonesha ustaarabu, kuwa mstaarabu siku zote.
Watu wataona ustaarabu.
Kwa hiyo watu wanasema yule ni mstaarabu siku zote. Yaani kwa siku zote utakuona ni mstaarabu. Mimi nahubiri ukweli. Ukweli hamna mtu anaweza kuuchoka, kuusikiliza, kuuangalia,
Okay.
hawezi. Kwa hiyo na sio mimi tu, wako wahubiri wengi tu ambao wanahubiri ukweli na wanasikilizwa kila siku, wanafuatwa. Kwa hiyo labda na mimi ni miongoni mwa wao, japo mimi ni mdogo zaidi, wao ni wakubwa. Kwa hiyo zungumza tu ukweli. Ukizungumza ukweli, ukizungumza facts, watu wanazitaka hizo facts, watu wanahitaji ukweli. Kwa wataendelea kufuatilia kwa sababu wanajua huyu mtu ni mtu anazungumza ukweli. Na siku ukiwa disappoint watakuacha kwa sababu wanajua huyu alikuwa anazungumza ukweli mwanzo, sasa hivi amefanyaje? Ameacha, ameingia kwenye madudu. Kwa hiyo mimi nawashauri wanaotaka kuendelea ku maintain basi waendelee, wasimame na haki, wasimame na ukweli. Lakini uadui lazima uwepo, kwa sababu uongo ni mwingi duniani kuliko ukweli. Na ukweli unachelewa kufika. Uongo unawahi kufika. Ukweli ni sawa sawa na fasihi andishi. Uongo ni kama fasihi simulizi. Ina maneno maneno, chumvi chumvi nini, lakini sasa ukweli wenyewe huwa haupendi sana, yani uko tunaita underground movement jeshini. Yani kuna namna fulani unatembea. So hivyo uadui ni mwingi, watu wanakupinga, watu wanapambana na wewe. I know kwamba ni kuriski. So unajua ukisema ukweli una riski maisha. Naelewa, nawindwa, naelewa, nafuatiliwa na watu wabaya. Lakini sasa huwezi kusema kwamba sasa sitaongea ukweli kwa sababu kuna watu wanapambana na mimi, kuna watu wanahatarisha maisha yangu. Ukiwa mkweli utakufa, ukiwa mwongo utakufa. Ukiwa mnene utakufa, ukiwa mwembamba utakufa. Ukiwa mweusi utakufa, ukiwa mweupe, ukiwa Muislamu utakufa, ukiwa Mkristo utakufa. Kwa hiyo tupo duniani, tunapita, tunapeana zamu ya kuishi. Sisi tutaishi, alafu tutawapisha wenzetu pia na wao waje wafanyaje, zamu yao ifike na wao waje waishi. Kwa hiyo tunapeana zamu kwenye kuishi dunia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunasimamia maono yetu, tunayatimiza, alafu tunaondoka, wanaokuja wengine watakuja kuendelea kuishi pia.
Kuna watu labda waliwahi kukusogelea kwa ajili tu ya kusema maneno mazuri au kukutishia tishia hivi?
Ni hivyo vitu vya kawaida. Ni vile tu huwezi kuviweka kwenye public kwa sababu vitavunja moyo watu ambao wanataka kukua kwa ajili ya kuyazungumza huko. Lakini issue za kuwindwa ni vitu vya kawaida. Mimi nishajaribiwa kuuawa mara 11.
Mara 11.
11, yes.
Okay.
Kwa hiyo ni ile hali ya ujasiri uliopitiliza tu nilionayo mimi. Hata hii wakati mwingine tu unajua mimi najiamini tu. Huyu una ile unajiamini ile tunaita neno limekataa kutoka. Neno limegoma kabisa. Kwa hiyo acha tuliache. Sasa limegoma hata tuliache.
Tusilazimishe.
Tusilazimishe, unaona bwana, ni sign hiyo. Kwa hiyo ni ile tu, lakini mimi nilipaswa kutembea na watu zaidi ya 10, unaelewa vizuri, kwa ajili tu ya ulinzi. Kutokana na level ya uadui nilionayo ni kubwa sana. Yaani unajua mimi nina maadui wengi sana, unaona bwana, kwa sababu you destroy their business. Unaona, unaposema ukweli, unapomwambia mtu bwana huwezi kuwa tajiri wa kitambaa, anayefanya kitambaa, wanaofanya kitambaa ni wengi, si unajua?
Kwa hawezi kukufurahia. Kila wakikuona tena wanaweza wakajiunga pamoja kutaka kukumaliza wewe. They have money, they have power, they have government, they have everything. So they can kill you anytime. Kwa hiyo ni ile tu hali ya ujasiri. Kwa hiyo nawaomba Watanzania na Waafrika waniombee tu dua kwa Mungu niendelee kuwa salama, ili niendelee kusema kile ambacho kimepandwa ndani ya moyo wangu, kuzungumza ukweli kwa jamii. Lakini huwezi ukakwepa kuchukiwa, lakini pia huwezi kuikimbia hatari, kwa sababu hatari ni sehemu ya maisha. Yes.
Umesema umenusurika kuuawa mara 11. Ulifika mahali ukakata tamaa ukasema ah, liwalo na liwe, lakini pia kuna nafsi fulani ikawa nakwambia endelea kufanya kazi.
Of course, kwa sababu sana sana wife kuwa na hiyo ya mwisho ambayo ilikuwa ni mbaya sana, mpaka ilimtisha, kaona da, hii ni kitu gani? Unajua sometimes mpaka mwanamke nimeolewa na mtu aina gani au lini nitapumzika? So unajua zile
Au kuna biashara zingine anafanya nje ya hii.
au kuna kitu gani behind, so unajua zile. Kwa hiyo kwa mbaya sana, lakini nashukuru Mungu anaelewa, kwa sababu anajua ninachokifanya. Huwezi ukaongea mambo mazito kama haya kwenye jamii alafu watu wakafurahia wote, si unajua? Kwa sababu dini hizi wengine wamezigeuza kwa biashara. Sisi wengine dini tunataka ziwe faida kwa watu wanaozifuata dini. Kwa hiyo wale waliozigeuza dini kwa biashara hawawezi kutufurahia tunapoongea ukweli kwenye jamii. Wanataka tuwe upande wao. Nilichojifunza mimi katika maisha, ukiwa mkweli, la kwanza una riski, lakini pia wanaofanya mambo ya ajabu katika jamii wanataka ndugu zao wanawatetea hata kama wanafanya mambo ya ajabu, na wana influence kubwa, wana watu wengi, wana backup kubwa. Kwa maana yake wewe unaizungumza ukweli unaonekana kama unafanya fujo. Unaona bwana? Lakini sasa hiyo haiwezi kutukatisha tamaa. Lazima tuendelee kusema kweli, lazima tuielimishe jamii, na mwisho wa siku ukweli huwa unachelewa, ila ukifika umefika.
Sawa. Mchungaji, kuna mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Dominic. Ni mmoja wa wachungaji ambao hadi sasa hivi hayupo tena kwenye uchungaji, lakini amehamia upande wa pili, amehamia kwenye Uislamu. Nadhani ile clip uliiona.
Nimeiona YouTube.
Umeona YouTube. Yule mchungaji unamjua?
Hapana. Ndio mara ya kwanza mimi namuona.
Ni mara kwanza unamuona. Kwa kila alichokizungumza kina ukweli.
Nafsi yake nafahamu. Mimi siwezi kuingia kwenye nafsi yake. Kila mtu atajibu kwa nafsi yake. Si unajua? Kwa hiyo nikimzungumzia kwamba alichokisema ni kweli au ni uongo, mimi siwezi kujua. Mbona mimi nimetoka kule nimekuja huko, na mimi nikisema watu wanizungumzie sitakuwaje? Mimi ndo najua nafsi yangu, si ndio? Kwa nini niko huku? Kwa hiyo nafsi yake inafahamu. Yes.
Unahisi inaleta picha ya namna gani kwa wale wa Kristo?
Haya, inaleta picha ya kawaida tu kama jinsi mimi ambavyo nilileta picha kule. Kwa sababu hakuna Wakristo wanaofurahia Mkristo kuacha Ukristo, na hakuna Muislamu anayefurahia Muislamu kuacha Uislamu. Kwa picha iko hivyo hivyo tu. Ina depend tu na level ya mtu sasa. Familia ya mtu. Unaelewa vizuri? Vitu kama hivyo ya. Wengine familia zao zinakuwa ni kubwa, au wengine wanakuwa wana level kubwa katika dini.